Wanazengo, mambo vipi? Hebu tuwashe kidogo. Washa moto, washa moto, washa moto. Sasa wanazengo, leo mimi nataka nizungumzie kuna gari moja inaitwa Honda Crossroad. Si unanielewa vizuri? Hizi gari bodi lake lilivyokaa kama vile lilikuwa nataka kuwa kama hii gari inaitwa Lumio, lakini yenyewe kidogo ndefu kwa sababu unaambiwa hii gari Honda Crossroad ni family car. Na gari ili iwe family car lazima iwe na siti zaidi ya nne. Sasa hii Honda Crossroad ina siti saba, si unanielewa vizuri? Na injini zake ambazo zilitolewa hii gari zilitolewa injini zenye cc mbili tofauti tofauti, 1800 na 2000, si unanielewa vizuri? Lakini watu wengi ili gari hawalipendi pengine kutokana na bodi lake jinsi lilivyokaa, lakini pia wengi wanasema hizi gari ukishanunua ujue ni ndoa ya Kikristo, si unanielewa vizuri? Maanake ndoa ya Kikristo haivunjiki, yaani ukimoa mke ndoa wako wewe utakufa naye, si unanielewa vizuri? Lakini kingine inasemekana magari aina ya Honda mara nyingi wenyewe wanakuwa na oili zao specific, si unanielewa vizuri? Na hizo oili ni gharama na upatikanaji wake kidogo unakuwaga kidogo una ugumu ugumu kuzipata kwa sababu zenyewe ni OG na ziko chache, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kununua gari yenye brandi ya Honda, ndugu yangu, lazima ujue Honda haitaki oili za ajabu ajabu. Yenyewe inataka oili zake specific ambazo wamezi specify, si unanielewa vizuri? Oili gani? Hapo chini kwenye comment, wanazengo ambao mshatumia Honda, ambao mnaelewa oili gani specific nzuri kwa ajili ya Honda, ili ukiwekwa isiweze kuleta mazingzong. Maanake unaambiwa matatizo ya hii Honda Crossroad mara nyingi engine kusmoke, si unanielewa vizuri? Kusmoke engine, lakini pia gearbox, si unanipata vizuri ndugu yangu? Lakini pia ulaji wa mafuta kuongezeka pale ambako utakuwa uizingatii injini yako au gearbox yako, au kama utatumia oili ambazo wao wenyewe hawajazispecify kuzitumia, basi tarajia kukutana na matatizo kama hayo ya engine kusmoke na kadhalika. Si unanielewa vizuri? Lakini ni gari nzuri sana kutokana na injini yake iliyopewa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka kuchukua Honda, basi unatakiwa ujue hilo jambo kwamba Honda ni gari ambalo halitaki janja janja kama magari mengine ambayo hayataki ujanja ujanja, na oili zake sio oili tu yoyote utaenda kuweka, lazima ufuatilie ujue oili gani specified for the Honda. Si unaelewa vizuri? Sasa soma comment hapo chini, pengine unaweza ukapata majibu zaidi au ukapata faida zaidi kutokana na oili za kutumia wewe ambaye unapenda kutumia Honda. Sasa kama wewe hutaki, kama wewe unisikii, kama wewe unielewi, endelea. Watu wanakuambia Honda gari nzuri sawa, lakini Honda haitaki pepesi pepesi. Si unanielewa vizuri? Sasampa Honda inataka sasampa iwepo. Unanipata vizuri? Hela iwepo kwa sababu haitaki janja janja, oili zake OG na kila kitu kama ilivyokuwa Nissan hivyo, oili OG, vitu OG. Sasa wewe endelea, si tupo kurupuka. Hehe. Washa moto, washa moto, washa moto, shauri yako. Gari nzuri, lakini kabla hujanunua gari ifuatilie kwanza uweze kujua inataka nini. Je, nitaweza kuimudu? Nitaweza kuilea? Maanake ukishanunua chombo ushaongeza familia, ndugu yangu. Kama ulikuwa una mke na watoto wawili, basi jua umeongeza mtu mmoja katika watu wako watatu wanaokutegemea, huyo anakuwa wanne. Tena pengine ndio akawa na matumizi makubwa zaidi yao wengine. Hey, hey. Washa moto, washa moto, washa moto, shauri yako. Endelea nunua gari bila kufuatilia, si tupo.